Armenia na Azerbaijan leo zimeshutumiana kwa kushambulia maeneo ya raia katika siku 9 za mapigano mabaya zaidi katika eneo hilo la kusini mwa Caucasus katika kipindi cha zaidi ya miaka 25. Mamia ya watu wameuawa katika mapigano hayo kuhusiana na eneo lililojitenga la Nagorno-Karabakh linalomilikiwa na Azerbaijan chini ya sheria ya kimataifa, lakini lenye idadi kubwa ya watu pamoja na raia wa Armenia pia chini ya uongozi wa Armenia. Maafisa katika eneo hilo la Nagorno-Karabakh wamesema kwamba vikosi vya Azerbaijan vilirusha roketi katika mji mkuu wa Stepanakert, huku pande hizo mbili zikirushiana makombora katika miji kadhaa ya nje ya eneo hilo. Mapigano hayo mabaya zaidi tangu miaka 1990 ambapo watu takriban 30,000 waliuawa yameibua wasiwasi wa kimataifa kuhusu udhabiti katika eneo la kusini mwa Caucasus ambapo mabomba ya mafuta husafirisha mafuta ya gesi kutoka Azerbaijan kwa masoko ya kimataifa. Na Marekani na Urusi zitaandaa awamu nyingine ya mazungumzo ya udhibiti wa silaha za nyuklia katika eneo la mji wa Helsinki nchini Finland kufuatia mazungumzo yaliyofanyika nchini Australia wakati wa majira ya kiangazi. Ofisi ya Rais wa Finland Sauli Niinisto imesema kwamba awamu ya mazungumzo kuhusu mapigano ya udhibiti wa silaha za nyuklia kati ya Marekani na Urusi yalianza mjini Vienna nchini Austria yataendelea leo nchini humo.